Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja uone point moja hapa tukahitimishe. Najua watu akili ziko nyumbani. Tuangalie katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4, tutaanza na mstari wa 32 na kuendelea. Matendo ya Mitume sura ya 4, tuanzie mstari wa 32. Utaelewa ninachokizungumza na utaona madhara ya wale waliokwenda kinyume na jinsi ambavyo walivyokusudia au walivyoazimia. Anasema katika mstari ule wa 32, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni kwa pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapewa habari hizi za namna ambavyo kanisa la kwanza liliishi, ambapo Yesu aliwaacha waishi kwa umoja, na akasema, Baba, hawa wanao wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kwa sababu mahali popote ambapo mambo yatafanyika bila umoja kuna migogoro. Mahali ambapo mambo yatafanyika bila umoja kuna matengano. Mahali ambapo yatafanyika mambo bila umoja kuna makundi makundi. Kutakuwa na kundi la mtu huyu, kutakuwa na kundi la mtu yule. Na hayo makundi yatalifanya kanisa, taifa, hata jamii kwa ujumla au familia kugawanyika. Utakuta hawa wako upande wa baba, hawa wako upande wa mama, hawa wako upande wa mchungaji, hawa wako upande wa mwinjilisti, hawa wako upande wa mzee kiongozi, hawa wako upande wa katibu wa kanisa. Kama ni kwaya, hawa wako upande wa mwalimu, hawa wako upande wa mwenyekiti wa kwaya, hawa wako upande wa katibu, hawa wako upande wa nizamu. Unakuta kundi limegawanyika. Unakuta katika lile kundi hakuna amani, kwa sababu mtakapokaa na kujadili kwamba sasa tunatamani kwaya twende mahali fulani tukaitangaze Injili, wengine watasema tunakwenda tutapata nini? Wengine watasema hapana, kwani nani kalileta hili jambo? Wanamtazama ni nani alileta hilo jambo, ni nani alileta hayo maelekezo, nani alileta huo mwaliko. Kwa unakuta maelezo yanagawanyika gawanyika, na kila mmoja anayachukulia maelezo kwa namna yake. Unakuta umoja unapotea na wala hakuna kitachoweza kufanikiwa. Kwa nini hakuna kinachoweza kufanikiwa? Kwa sababu umoja umepotea, umoja haupo. Tunaona mitume wenzetu wakati wanaishi katika kanisa la kwanza, maandiko yanasema kwanza waliishi sehemu moja, walikuwa wakijifungia mahali pamoja, walikuwa wakila chakula kwa pamoja, walikuwa wakitiana moyo. Kama kuna mmoja amekosa chakula, walichangia kama kanisa wakampatia chakula. Leo hii kanisa likiona mtu amekosa chakula, badala ya kumsaidia, badala ni kumcheka ya kwamba wakati mvua zinanyesha alikuwa wapi. Yawezekana hata uwezo hana mtu huyo, yawezekana amekuwa na hali mbaya ya kimaisha, yawezekana uchumi wake sio mzuri. Kanisa la leo limekosa upendo na limeenda mbali sana. Mahali fulani nikawaambia ya kwamba ili uweze kuhudumiwa lazima ujiunge na kikundi cha kufa na kuzikana cha kanisa, maana usipojiunga na kikundi hicho ndani ya kanisa huwezi kusaidiwa ukipata shida. Hivi kanisa limefika wapi, watu wa Mungu? Kanisa liko wapi hivi leo? Kanisa lina upendo gani kwa watu? Zamani watu walikuwa na umoja na upendo. Ikitokea shida kwa Mkristo mwenzao walijikusanya pamoja, wakaenda wakamtia moyo. Leo kama hauko kwenye daftari la masaidiano, nachokuambia utapata msaada. Nenda kajiunge ukajiandikishe, kwa sababu imekuwa ni sheria na taratibu. Hakuna upendo kati ya watu wa Mungu, hakuna upendo kati ya jamii, hakuna upendo katika mitaa. Manake mambo yaliyoko duniani leo hii yamekuja kanisani, yaliyokuwepo duniani, dunia imetoka duniani imeingia kanisani, na kanisa.
Limeingia duniani, yanayofanyika duniani hayapishani na yanayofanyika ndani ya kanisa. Nisikilize mtu wa Mungu, lazima tukubali mabadiliko. Ili tuwe na upendo lazima tubebe maono. Maono ya kimungu ni kupendana. Maono ya Mungu ni kusimamisha haki ya Mungu. Maono ya kimungu anasema dini iliyo safi katika Yakobo. Hakuna dini iliyo safi kama hiyo. Hata kama ungejifanya umeokoka kiasi gani, umebatizwa ubatizo wa namna gani, hakuna wokovu kama una upendo. Anasema, je, nitakuwa na mtu wa namna gani? Hata kama ningejitoa mwili wangu nikajifanya si nimefanya kitu gani, anasema nimekuwa si kitu mimi. Maana upendo ndio kila kitu, upendo ndio Mungu mwenyewe. Anasema kama unamchukia unayemuona, utawezaje kumpenda usiyemuona? Maana unayemuona ndiye Mungu kamuweka kwa ajili yako, ili wewe utakapompenda yule ndipo na Mungu anakupenda, kwa sababu unapompenda aliye karibu yako umempenda Mungu. Maana hakuna aliyemwona Mungu wakati wote, bali unapowasaidia yatima umemtukuza Mungu, unapowasaidia wajane umemkopesha Mungu, unapowasaidia wahitaji umemkopesha Mungu. Yakobo anasema dini iliyo safi ni ya kwenda kuwatazama yatima na wajane kwenye ziki zao. Hakuna ulokole zaidi ya upendo, hakuna ulokole zaidi ya upendo, hakuna ulokole zaidi ya upendo. Usipokuwa na upendo wewe ni mnafiki. Usipokuwa na upendo Mungu hayuko ndani yako. Maana Mungu anasema ni upendo. Katika waraka wa Yohana ukisoma anasema mimi Mungu ni upendo, Mungu ni upendo, naye akae katika pendo anakaa ndani ya Mungu. Maana yake anayekaa nje ya upendo kakaa kwa shetani. Hata kama amebatizwa maji ya namna gani, hata kama amekaa kwa ulokole wa kiasi gani, kama una upendo ndani yako, maana yake si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize, uwezo wa kutembelea makanisa mengi na amenipa marafiki wengi wa makanisa mbalimbali. Hakuna mahali ambapo kuna usalama. Kila unakokimbilia kuna shida. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu ni wale wale wanaoishi kwenye jamii ile ile na matatizo wanao ni yale yale. Shida kubwa si kanisa, shida kubwa si namna gani wanavyoishi. Shida kubwa ni kwamba upendo wa wengi umepoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hii unaweza ukakaa ukashangaa mtu wa dhehebu lingine akakubeza, akakukasirikia, akakuona kama si kitu, akaona sio mtu wa kawaida, akaona wewe kama ni takataka. Tunisikilize, endelea kujifunza mambo ya kimungu, bado hujajua. Upendo ndio umebeba kifungo cha ukamilifu. Anasema aliye na upendo amekamilika, maana Mungu ndio upendo, Mungu ndio kila kitu. Anayekaa kwenye upendo amekaa kwa Mungu. Kanisa lile lilikuwa na upendo, kanisa lile lilikuwa na maombeano, kanisa lile lilikuwa na masaidiano, kanisa lile lilikuwa hata kama una kiwanja, maandiko yanasema ulikiuza, ukishakiuza unaenda moja kwa moja kutoa taarifa kwa kiongozi wa kanisa. Baba, nimeuza kiwanja shilingi 500,000. Halafu unaiweka miguuni pa mitume ile fedha. Halafu mitume, kwa sababu ndio walikuwa na mamlaka kipindi kile, wanachukua ile fedha, halafu wanaangalia ni nani kapata kichomi wiki hii, ni nani ambaye amevunjika mguu wiki hii, ni nani ambaye amelazwa hospitali wiki hii, ni nani ambaye hana chakula wiki hii. Basi wanachukua yale matumizi wanayafanya kwa wale wahitaji. Alafu wakishakamilisha kuwahudumia wahitaji, kinachokuja kutokea, wanachoamua sasa baadaye, kilichobaki kiasi, ndipo kila mmoja anagawiwa kwa uhitaji wake. Alafu kinachobaki inabaki ni sehemu ya kanisa, ili kama kutatokea mtu mwenye uhitaji, basi kanisa lile liliwagawia wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii hata utoaji, niwaambie watu wa Mungu, umebadilika. Watu wanaotoa kabisa vizuri kwa haki ya Mungu, wale wanaosimama katika fungu la 10. Lakini michango mingine yote inatolewa kwa ushambenga. Nisikilize, ushambenga. Yaani mtu anaamua kujitoa kwa jambo fulani, anachotaka aonekane na wengine kwamba nini ambacho amefanya. Ndio matoleo ya leo. Na kama nadanganya, nyoosha mkono ukatae point hiyo. Kwa nini lile fungu ambalo ni la siri na ndilo la Mungu watu hawafanyi sawa sawa? Kwa nini? Mungu anasema leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ili isiwepo shida katika nyumba ya Bwana. Na kumbuka kwa nini anasema hivyo, siko kwenye somo la utoaji. Kumbuka kwa nini anasema hivyo. Nachozungumzia ni upendo na Na umoja na kunia mamoja. Kwa sababu kama watu watatoa inavyostahili, kama watu watafanya inavyotakiwa, tafsiri yake kwenye nyumba za watumishi wa Mungu hakutakuwa na njaa. Na nikawaambia watu mahali fulani, ukitaka kujua kazi ya utumishi ni ngumu, oa mke ambaye hamjui Mungu, alafu uende kuhubiri mahali, alafu rudi huna hata mia kwenye mfuko, umetoka kuhubiri. Ndio utajua kwamba hii kazi sio ya mchezo.